Kama kawaida mambo yanaendaje?
Nimeshaweka kwenye rekodi, wewe kazi yako ni
Bwana tuonane siku hizi.
Tupo harakati za kimaisha, lakini tupo.
kufanya TV inazunguka basi. Mimi nimeshaweka kila kitu.
Piga simu zinaita tu.
Bwana, mambo mengi, muda ni mchache, lakini Yanga Afrika bado mnaendelea kunenepa tu. Nini siri Godi?
Raha za wanayanga. Unajua mapambano yalikuwa makubwa msimu mzima.
Yeah.
Tunaelekea kumaliza ligi, bado mechi mbili za ligi kuu. Bado na mchezo mmoja wa FA finali. Kwa hiyo raha za Yanga ni kupata makombe, na nyumba ina kila dalili ya kupata hayo makombe ya ndani. Tayari tumeshakomba baadhi ya makombe na makombe ambayo tulicheza mwanzoni ya nje, moja tu ndo ambalo tumelikosa la Champions League, lakini mengine yote tuna dalili njema. Na moja kati ya furaha kubwa pia ni kumuona mtani wetu Kolo Dunduka Kolo Bwanji akikosa makombe yote, na hiyo dalili lile la Kisugu kapo, labda lile la Kisugu
Analo la Kisugu, analo la Kisugu. Nalo tumeomba lile tufanye mashindano ya mashabiki kindakindaki wa Yanga na Simba walieke lile.
walieke lile tulikombe lile vile vile.
Kombe.
Juzi tumechukua kombe mpaka la watoto wa miaka 6 mkoani Mwanza.
Mpaka la watoto.
Kwa hiyo tuna furaha, ndio maana tunaona tuna afya njema na tuna enjoy.
Bwana Godi, tarehe 15 mchezo wa dabi Yanga Afrika mchezi. Sababu kubwa ni nini ambayo wewe kama Godi unaziona hizi hatupeleke timu uwanjani?
Swali mbona hilo swali dogo sana.
Ndio.
Yaani tarehe 15 unaona sababu ni nini hatuchezi?
Nataka unieleze sasa.
Ni kwa sababu tarehe 8 mwezi wa 3 mechi iliahirishwa ovyo.
Ndio.
Mechi hakukuwa na sababu ya msingi ya kuahirisha mechi. Na kama ilikuwepo basi tulipaswa kuelezwa na kuwekwa wazi kwamba baada ya huo uchunguzi na mambo mengine kufanyika, kwa nini mchezo wa tarehe 8 hakuna hukumu yoyote iliyotolewa kwa klabu yoyote kwa makosa yaliyotokea. Unajua, tuelezane tu ukweli. Huu ni mpira wa miguu na unaendeshwa kwa kanuni na sheria na taratibu zake. Kama tarehe 8 mechi haikuchezwa kwa sababu ya usiku wa tarehe 7, si ndio? Sababu kuu ya kutokuchezwa ile mechi ni usiku wa tarehe 7. Kolo alitaka kufanya mazoezi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa, si ndio? Kama alitaka kufanya mazoezi na akagomewa kufanya mazoezi, taratibu na kanuni zipo za kumhukumu timu mwenyeji kumnyima mgeni kufanya mazoezi ya mwisho. Sijui unanielewa?
Nakuelewa vizuri.
Ehe, inawezekana Yanga hatukuwa labda na fedha ya kuukodi uwanja wa Mkapa wa siku mbili, tukaona tuukodi siku ya mechi tu. Kwa hiyo siku moja kabla ya mechi labda tulikuwa hatuna hela, ndio maana hakufanya mazoezi, labda wangetupiga faini, wangetuchukulia hatua za Kolo hakufanya mazoezi, lakini mechi ingekuwepo, ingechezwa. Na sio Kolo ndo mtu wa kwanza kwenye sheria za mpira kuto kufanya mazoezi ya mwisho kwenye kiwanja cha mwenyeji wake. Tunaona kwenye ma Champions League, na ndio maana zikawekwa sheria na kanuni za mpira wa miguu, ili mradi tu ikitokea accident ya namna hiyo mtu anahukumiwa, kama anapigwa faini, kama atafanywaje, sheria zipo. Lakini naona sijui ni akili mbovu za wachambuzi au ndo hayo madusko ya shilingi 200 200 ambazo wanazipata kwa baadhi ya wadau huko pembeni ndio wanayowafanya waongee upuuzi. Naona mnaongea, mnapiga kelele, Yanga atakatwa pointi 15, mara sijui si Kolo atapewa pointi 3. Yaani hamtumii akili hata kidogo kwamba tarehe 8 mwezi wa 3 mechi ilitakiwa ichezwe, na kuna mtu aliandika barua usiku akasema achezi. Hamkusema kwamba atakatwa pointi, ila akatwe Yanga. Ndio mnaona mazingira yenu ya kumtengenezea Kolo ubingwa. Hiyo haipo. Yanga Afrika kukatwa pointi, nisikilize mdogo wangu.
Wanasema kwa nakusikiliza.
Yanga Afrika kukatwa hizo pointi 15 haipo. Labda sio haipo tu Tanzania, haipo bara zima la Afrika wala duniani haipo. Ya kukatwa hizo alama 15 haipo. Na haitokuja kutokea. Na ikitokea tutatafutana ubaya. Tutatafutana ubaya. Wewe leo mimi nakuuliza,
Niulize.
Yanga Afrika makao makuu yetu ni hapa Jangwani. Si umekuja hapa nyumbani?
Ndio, nimekuja. Ndio.
Uwanja wetu wa nyumbani uko wapi?
Uwanja wa Yanga Afrika.
Uwanja wa nyumbani wa Yanga.
Kwa sasa hivi.
Nyote mpo hapa waandishi, mtasaidiana kujibu.
Kwa sasa hivi
Uwanja wake wa nyumbani Yanga uko wapi?
KMC ndio mnaotumia.
Sisi tuna kodi ule. Tunalipa hela.
Sio wa kwenu.
Sasa kama wa kwetu na Simba mbona yuko hapa? Si wewe unaujua uwanja wetu sisi, Kolo anaweza kukaa hapa akaishi.
Yanga Afrika hana uwanja.
Hana uwanja, tuna kodi uwanja.
Ndio.
Nani anatukodishia uwanja tarehe 15 mpaka sisi tuwe mwenyeji wa mchezo? Anayetulipia uwanja wa taifa nani?
Sasa hilo swali lingine kidogo.
Anakuuliza, sio wewe na wengine nyewe nijibuni.
Yaani uwanja wa Taifa sisi huwa tunalipa fedha kwenda kucheza mechi. Tunaukodisha ule. Tarehe 15 sisi hatujaenda kulipa chochote pale kwenda kutwanga. Huyo ambaye anatulipia sisi uwanja wa Taifa mpaka refa akaenda, timu pinzani ikaenda, bodi ya ligi ikawepo, TFF ikawepo, akasimamia mchezo akampa Kolo alama 3. Aliyeukodi ule uwanja nani? Kwa sisi hizi kuna watu wana uwezo wa kutukodishia uwanja kwenye mechi zetu za ligi kuu. Wapo. Kama wapo basi tutaishi nayo hata msimu ujao, ujue kwamba sisi hakuna mechi yetu ya nyumbani tutakayolipa uwanja. Tuna uhakika kuna watu wana uwezo wa kutulipia uwanja. Sio maana yake?
Kwa sababu mpaka sasa hivi
Anayelipa uwanja nani? Nataka kumjua kwanza. Mimi huyo mtu nataka nimjue kwamba yeye kaandaa hela yake, kaenda kukodi uwanja wa Mkapa, anasema tarehe 15 mechi ipo, mwenyeji Yanga na ametukodishia uwanja. Ni nani amekodi uwanja wa Mkapa?
na watu pia wanauliza kuhusu viingilio pia.
Na mimi nimekuuliza swali dogo kwanza. Kiingilio lazima ujue unaenda kuangalia wapi mpira. Ili ujue kiingilio. Lazima wewe unafikiri kiingilio chako cha 5000 unaweza ukaenda kuangalia mpira Old Trafford?
Hauwezi.
Kiingilio lazima ujue unaenda kuangalia mpira kwenye uwanja gani. Hiyo Yanga mnaosema mwenyeji wa mchezo anaenda kutumia uwanja upi?
Maana hamjasema mpaka sasa hivi.
Mnasema kwa Mkapa nani kaukodi? Maana lazima tuukodishe sisi. Nani kaukodi ule? Kwa kumbe kuna watu wanaweza kutukodishia viwanja tukacheza mechi za ligi kuu. Huku nyuma walikuwa wapi wakati tunahangaika kutoka Chamazi kwenda KMC? Walikuwa wapi kutukodishia viwanja? Lazima tutoe taarifa sisi ya mechi itachezwa sehemu fulani, ndio tuwaone watu wameingia kwenye pichi wanaenda kutoa hizo alama za kamkumbe kamkumbe. Tofauti na hapo, oya, huu mpira mnakotaka uende huu, unaona hii nchi ilipo hapa kuna mavuguvugu yanaendelea mengi tu, lakini Watanzania wametulia, hawana shida, wanaendelea na maisha yao.
Ndio.
Sio kama unanielewa vizuri.
Elewa vizuri.
Yaani yapo hao kina sio nani kwa kina Gwajima wanapiga piga mikelele, watu wametulia kimya, hamna mtu anaingilia show hizo. Hii show ya boli, show hii ya boli, msilitafute la rohoni. Hii Yanga Afrika, msitutafute la rohoni. Lazima mechi ichezwe kwa kanuni na sheria. Kama kuna mtu alivunja sheria na kanuni tarehe 8 mwezi wa 3 achukuliwe hatua. Bas, football ndio iko hivyo dunia nzima. Aliyezingua mechi ya kuchezwa lazima kuwa na sababu za kuahirisha mechi za msingi. Hakukuwa na sababu ya msingi, mechi imeahirishwa kakamkumbe kamkumbe, mtu achukuliwe hatua. Na serikali wakitaka kulijua hili jambo vizuri kiundani, waende pale wajue tatizo nini. Pale tie tumuogopi asubuhi, tumuogopi mchana, tumuogopi usiku. Dunduka kama madunduka wengine tu. Hiyo nakupa mimi, ichukue kutoka kwangu.
Naichukua hiyo.
Hakuna tunayemuogopa kwenye hii nchi kucheza naye mechi. Hayupo na hatotokea. Sio tu hii nchi, bara la Afrika hakuna. Wewe Mamelodi yenyewe kisikia Yanga sasa hivi kinapita nginja nginja. Famasiala ni huyo Mamelodi Sundowns akisikia sasa hivi kapewa na Yanga mechi, lazima kipite vizuri, anajua kabisa shughuli ninakutana nayo. Sembuse huyu dunduka huyu kamkumbe kamkumbe huyu.
Lakini sasa Godi, kama utapeleka mechi unajua ubingwa ndo ule unaenda Msimbazi.
Yaani si tusipeleke timu hapo mtu apewe kombe, apewe tu.
So mnakatwa alama baba.
Sasa wapeni. Si mnaona ni rahisi? Oya, na mimi nazungumza tena, nazungumza kwa sauti kubwa.
Ndio.
Wapeni halafu muone namna gani Yanga tunachukua hatua zetu. Siko Godi peke yangu, tuko wana Yanga zaidi ya milioni 30, na kwenye hili wana Yanga tumeshikana. Tuko na kauli moja tu. Hakuna mwana Yanga wa nchi hii ambaye anapingana na kauli hii ninayokuambia mimi. Mechi tarehe 15 hakuna. Wewe kama unabisha, waambieni watu wapeleke timu yao pale, waende wakaukodi uwanja kwa hela zao, wakafanya hiyo shughuli ya mchezo wa mpira wa miguu. Halafu utaona.